Mgomo wa walimu wa shule za upili umeshika kasi huku walimu katika kaunti za Kiambu na Isiolo kukaidi agizo la mahakama kwa kususia kufunza. Mgomo huo ulioitishwa na chama cha KUPPET unaendelea huku kukiwa na uhasama baina ya walimu na tume ya TSC.
Katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, walimu wanaogoma wakiongozwa na maafisa wa chama chao cha KUPPET waliwazomea wenzao katika shule ya upili ya wasichana ya Chania ambao wanadaiwa kufika shuleni licha ya mgomo unaoendelea. Waandamanaji hao walikusanyika nje ya lango la shule hiyo wakiimba nyimbo za kizalendo na kuwataka walimu waliokuwa kazini kujiunga nao kwenye mgomo. Mwenyekiti wa tawi la Kiambu la chama cha KUPPET, Daktari Rose Kiiru, alisema mgomo huo umechochewa na hatua ya tume ya TSC ya kushindwa kuafiki agizo la mahakama kuu la kusitisha matozo ya ada ya nyumba kwenye mishahara ya walimu.
We have only one reason to keep the strike on. Our demands have not been met. TSC has failed to obey. One is housing levy order. KUPPET power. That's why we are also saying we have learned that people, organizations can ignore a court order. That's why we have also chosen to ignore that court order.
Wakati huo huo, mgomo wa walimu katika kaunti ya Isiolo umeingia siku ya nne, wakiongozwa na katibu wa tawi la Isiolo la chama cha KUPPET Moses Kimwere. Walimu hao waliendelea kuandamana wakikaidi agizo la mahakama na shinikizo la walimu wakuu la kuwataka waendelee kufunza. Kimwere alishtumu kupunguzwa kwa fedha za bima ya matibabu ya walimu huku akikosoa tume ya TSC kwa kusalia kimya.
Huwezi niambia our medical cover, which was 22 billion, the government can reduce this medical cover to 11 billion when the employer is watching.
Pauline Nasimiyu, Kurunzi Mashinani.